Season 2, Day 7. Day 7.
Bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa, najiamini kinoma, vita yoyote toshinda, bingwa, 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 bingwa. Bado
Habari za wakati huu housemates. Mna dakika 5 tu wote mje sebleni.
Sure. Sebleni au kuvaa?
Hii nzuri. Tumeambiwa tuwahi. Kwa tulikuwa ndani tumevaa.
Kwani Spider, ile mask nyingine iko? Sungevaa ile. Au iko sawa? Hii hapa ipo sawa.
Kumbe giza lishaingia. Ah! Kwa akili yangu yote yani bado kuna jua.
Habari za wakati housemates.
Salama bingwa.
Mko poa? Kweli mtatupa performance nzuri leo.
Ndio.
Leo ndio siku yenyewe ambapo nakumbuka tokea jana tulikubaliana kwamba nimewapa nafasi makundi yote manne muweze kujiandaa vizuri ili leo tuweze kuona uwezo wenu wa performance, lakini pia kuweza kuwaonyesha Watanzania ambao wanawatazama nyie ni watu gani pia kwa upande huu wa performance. Hivyo nategemea kusikia melody nzuri, kusikia wimbo mzuri katika kila kundi, lakini pia kuona ushiriki wa kila housemates kwenye kundi ambalo yupo. Hivyo basi, naona wote sasa hivi mlikuwa mnajiandaa kwa sababu leo kila mtu lazima awe na muonekano wa kistar, yani muonekano wa kufanya performance. Hivyo basi, nawapa dakika 10 tu kwa kila mshiriki, mwende mkajiandae haraka. Baada ya hapo tukutane sebleni kwa ajili ya kuanza kushuhudia performance zenu.
Makeup. Niletee huku. Niletee huku. Niletee kitandani.
Nije taratibu. Sherika ni sababu nipaka makeup sijui.
Yaani mimi mwenyewe sijajipaka nianze kuhangaika na wewe. Eh?
Nikajua umenisahau. Piga piga. Nakuua.
Ui, imesweti imeshuka yote. Umesweti imeshuka yote. Blend. Safi. Na nani li? Na viatu.
Kwani mi nani? Nani mi nani na nini mimi? One day I used to call my mama to tell her that I'm falling in love. And what she said, my mama, it's too early for you to fall in love. Chick. Mama, don't you worry. She's my glory, my one and only. Yeah. Mama, don't you worry. She's my glory, my one and only. Ooh, maybe this love not for me.
Eh? Umechoka?
Vitu vyangu na mnigombeze hivi nyie.
Sasa hivi watu wanazijizima hata kama kaona kauchukua. Yaani wewe unavonisukuma shoga yangu.
Bibi yangu hapo chini.
Mimi nikikusukuma si unaenda kuangukia wapi? Hivi alochukua kitanda ni nani?
Ooh, maybe.
Maybe this love not for me. Mashabiki sasa hapo. I'm single. Take it, take it, take it, take it. I'm single. Spider, spider. Kwani mi nani? Nani mi nani ni mimi? It's so hard to say bye bye. Say bye bye. 'Cause my dream was to love you till I die. Till I die. And I'm gonna miss you so bad. So bad. Especially when I'm too sober. I'm too sober. It's okay, mama. You thought it was games, mama. Such a shame, mama. No games, mama. Ooh, ooh. Maybe this love not for me.
Hilo joto. Nakwambia itakuwa. Hivi juu nilivaa nini? Sasa dude. Dude.
Tano. Nani shangazi huyo?
Yes. Eh. Mara bingwa anasema ah, naombeni tu mtulie housemate.
Housemates,
Mimi navaa nyeupe.
mna dakika moja tu ya kuweza kufika sebuleni wote. Hivyo kila kundi sehemu ambayo lipo, najua kila mtu ameshavaa vizuri kwa ajili ya performance, hivyo mna dakika moja tu ya kuweza kufika sebuleni.
Nitaweka na hii. Si tunakaa kigroup. Shangazi anakuja kuperform tabu.
Kila mtu ameweza kujiandaa, hivyo naomba tuandae stage sasa hivi kwa ajili ya performance. Hivyo basi, hayo makochi yote naomba tuyasogeze nyuma, na hapo kwenye TV ndio itakuwa sehemu ya performance, na hiyo meza pia tuweze kuitoa hapo mahala. Housemates,
Yes, Bingwa.
mmependeza sana, makofi kwenu. Kweli star look zipo, na bingwa nimeridhika kwamba nategemea kuona performance kubwa sana. Hivyo basi tusikilizane utaratibu wa performance utavyokuwa. Makundi ni manne, ambapo kuna kundi la Diana, kundi la Kenny, kundi la Sherry pamoja na kundi la Amirado. Kigezo cha mtu wa kwanza na kundi lake kupanda stejini na kutoa performance ni herufi ya kwanza la jina la kiongozi. Hivyo basi katika haya majina manne kuna Diana, kuna Kenny, kuna Sherry pamoja na Amirado. Herufi ya kwanza kuanzia A mpaka Z katika haya majina manne, basi Amirado ndo litakuwa kundi lake la kwanza kufanya performance. Ila mnaruhusiwa kuwapa shangwe na kuwapa vibe wenzenu wakiwa wana perform. Kwa hiyo performance ya kwanza inatoka kwa Amirado pamoja na wenzake. Karibuni kwenye stage ya Bingwa.
Asante Bingwa. Yeah. Jipange hapo. Yeah. Bingwa, tuko tayari kwa burudani. So 1, 2, go. Najiamini, najithamini, kinoma, kinoma. Najiamini, najithamini, kinoma, kinoma. Naelimisha jamii, naburudisha jamii. Mimi ni nani? Mimi ni bingwa. Mimi ni nani? Mimi ni bingwa. Najithamini, najiamini, kinoma, kinoma. Najiamini, najithamini, kinoma, kinoma. Naelimisha jamii, naburudisha jamii. Mimi ni nani? Mimi ni bingwa. Mimi ni nani? Mimi ni bingwa.
Yeah. Season 2 ndo hii imeshafika, ni familia na marafiki kuburudika, drama washiriki wanahusika, kupewa fursa kuelimisha na kuburudisha. 24 watu wazima mjengoni, kuelimisha jamaa na okay, najiamini
Kinoma, kinoma.
Najiamini, najithamini,
Kinoma, kinoma. Naelimisha jamii, naburudisha jamii. Mimi ni nani? Wewe ni bingwa. Mimi ni nani? Wewe ni bingwa. Najiamini, najithamini, kinoma, kinoma.
Najiamini,
Najithamini, kinoma, kinoma. Naelimisha jamii, naburudisha jamii. Mimi ni nani? Wewe ni bingwa. Mimi ni nani? Wewe ni bingwa.
Okay. Season 2 ndo hii imeshafika, familia na marafiki kuburudika, kutazama washiriki wanaohusika, kupewa fursa kuelimisha na kuburudisha. 24 idadi ya watu kwenye jengo, visa furaha kadhaa kuleteana zogo, madrama kwa wingi na mengi ya msingi na ndiyo mchongo. Okay, najithamini kinoma kinoma, ndiyo slogan tunajua kila kona, Jumapili mpaka Ijumaa tunaiona TV3 Game On, tunasonga. Mimi nani?
Mimi ni bingwa. Mimi ni nani? Mimi ni bingwa. Najiamini, najithamini, kinoma, kinoma. Najiamini, najithamini, kinoma, kinoma. Naelimisha jamii, naburudisha jamii. Mimi ni nani?
Wewe ni bingwa.
Mimi ni nani?
Wewe ni bingwa.
Imagine hujui wapi saa ngapi. Eh? No chatting, no calling. Nielewa. Mimi ni nani?
Makofi mengine tena kwa team Amirado. Performance kali sana. Ila bwana, imekuwaje mkasahau mistari?
Kuwa wa kwanza kidogo inatia kimuhemuhe.
Ah, okay, ndio sababu kidogo mkasahau mistari.
Yeah.
Okay. Kwa nini mmeweza kuandika uandishi huo? Labda kiongozi Amirado uweze kutuambia kwa nini mmeweza kuandika hivyo.
Ya, kiukweli kwanza tumezingatia themes nzima ya Bingwa kwa sababu ni shindano ambalo ni la burudani, lakini pia ni shindano la burudani ndani ya vitu vingi ambavyo watu wengi hawavifahamu kulingana na vile ambavyo wanalitazama, kwa sababu Bingwa inafundisha mafunzo mengi, kwa sababu watu wengi wamechukuliwa kuingia kwenye mjengo, watu 24, kila mtu akiwa na tabia yake, kila mtu akiwa anatokea kwenye sehemu ambayo ni tofauti na vile ambavyo tumekuja kuishi mjengoni. Kwa hivyo kuna namna maisha yanatufunza mengi, lakini pia mjengo umekuja kuturekebisha na kutuweka kwenye mstari mzuri. Lakini pia elimu kubwa ambayo inatoka kwenye jengo la Bingwa ambayo inaweza kuwalisha pia hawa washiriki ambao ni mabingwa, ambao ni ma-influencer wazuri, wataenda pia kuwapa elimu watu wengine ambao wako kwenye jamii ambayo wanawafuatilia zaidi.
Asante sana. Hiyo ni performance ya kwanza kutoka kwa team Amirado. Makofi kwenu tena. Next on stage. Asanteni sana team Amirado. Next on stage kufanya performance kwenye stage ya Bingwa ni team Diana. Mna dakika moja ya kujipanga vizuri. Baada ya hapo kiongozi ataonyesha ishara kwamba mnaweza mkaanza kufanya performance. Karibuni sana kwenye stage ya Bingwa.
Tuko tayari Bingwa.
Mnaweza mkaanza.
Sisi ndo Wakilitimba na hii ndo nyimbo yetu.
Mkali.
Bingwa show, bingwa, bingwa, bingwa show, bingwa, bingwa.
Najiamini kinoma, mimi ndo bingwa. Najiamini kinoma, mimi ndo
bingwa. Bingwa show, bingwa, bingwa show, bingwa,
bingwa, bingwa. Najiamini kinoma, mimi ndo Najiamini
bingwa. kinoma, mimi ndo
bingwa. Hii ni season 2, wote sema Sio mimi tu, unaweza ukawa Kuna Tana gang gang naye pia Okay, Tana na wana wote gang gang Kuna Zigi na wana wana jana walichomana.
bingwa. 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 bingwa.
Kuna gena wana wote wote walizingwana, lakini this is a game bro, utajua haujui bingwa zaidi ya darasa la kucheka na madui. Sema
bingwa show, bingwa, bingwa, bingwa show, bingwa, bingwa. Mimi kinoma, mimi ndo bingwa. Najiamini kinoma, mimi ndo bingwa. Bingwa show, bingwa, bingwa, show, bingwa, bingwa. Najiamini kinoma, mimi ndo bingwa. Najiamini kinoma, mimi ndo bingwa. Masela eh, maangu eh, abingwa ni nini?
Bingwa ni fursa.
Abingwa ni nini?
Bingwa elimu.
Abingwa ni nini?
Bingwa burudani.
Abingwa ni nini?
Bingwa ni shule, tunalala kama bwenini.
Bingwa ni nini?
Bingwa ni shule, tunalala kama bwenini.
Okay, nakubaliana sana na wanangu wote wa mjengoni. Wapi mwanangu Zigi, wewe Mirado. Kataa tuone popa. Wewe mwanangu wewe tatuai. Nakubaliana sana na wewe bingwa. Ukicheka tunacheka, ukinuna tumenuna.
Hapa baria. Bingwa, bingwa, bingwa show, bingwa, bingwa, bingwa show, bingwa, bingwa, bingwa show kinoma, mimi ndo bingwa. Najiamini kinoma, mimi ndo bingwa. Najiamini kinoma, mimi ndo bingwa.
Yeah.
Sisi ndo Wakilitimba na hiyo ndo nyimbo yetu.
Bingwa. Asanteni.
Team Diana, makofi kwenu. Team Diana mmeamua kujipa jina la ubunifu Wakilitimba. Naomba mtufafanulie Wakilitimba ni nini?
Wakilitimba ni neno fulani vila mtaani ambalo linamaanisha kwamba sisi tukifika tumetimba. Tukiwepo tupo. Naam, yani tukifika kuanzia jina na sisi wenyewe yani hapo tupo. Kwamba tumetimba yani hapo katika eneo la tukio ndo sisi tunaitwa Wakilitimba ya. Kwamba sisi kwenye ubaya ubaya, kwenye furaha furaha, ukitaka tunune usitununie bingwa.
Kwa kweli mnanifurahisha, upinzani ni mkubwa. Kwa hiyo makofi kwa housemates wote. Hilo ni kundi la pili, Team Diana aka Wakilitimba. Asanteni sana kwa performance yenu. Team Kenny on stage sasa hivi kwenye stage ya Bingwa.
Tushakuwa kwanza mpaka
Team Shelly, Team Kenny.
Tuko tayari. Yeah.
Uko tayari?
Yeah.
Karibuni kwenye performance.
Yo, yo. Iko TVC show ya Kenya Mwezi, lifestyle comedy ndani na mapenzi. Iko TVC. Tunaanza tena bingwa, sorry bana. Iko TV3 show cut. Let's go.
Iko TV3 show ya Kinyamwezi, lifestyle comedy ndani na mapenzi. Iko TV3 show ya Kinyamwezi, lifestyle comedy ndani na mapenzi. Bingwa, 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 bingwa.
Jumba lenyewe kubwa.
Game kwenye mchezo utatupata humo. Walitaka show ya kijanja watatupata humo. Walidhani tambalale wakalipata humo. Kawaambieni hii ndio show ya kijanja hiyo.
Bingwa, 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 bingwa. Show gani? Bingwa, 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 bingwa.
Ai.
Ni show gani? Bingwa, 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 bingwa.
Ai.
Ni show gani? Bingwa, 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 bingwa.
Eh.
Tuko deep in bingwa, nipe mic tuchane hizi swaga ni hatari mahela wala msibishane. Saa zote tupo, mitano bado tupo. Get in this game japo viungo tupo simple. Nizamu yetu but we know we can. What we need is one mic and we do our thing. Cause bingwa's our nature, hustle is our culture. Sina hustle every day, kaza bei, kaza bei. Mafansi wanashangaa jinsi sisi tunavyo perform, wanauliza damn, where are we from?
Bingwa, bingwa,
Bingwa, bingwa,
Bingwa, bingwa,
bingwa, bingwa. Ni show gani?
Bingwa, bingwa,
Bingwa, bingwa. Ni show kali. Bingwa, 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 bingwa.
Yeah.
Yo, iko TV3
Show ya Kinyamwezi, lifestyle comedy ndani na mapenzi. Iko TV3 show ya Kinyamwezi, lifestyle comedy ndani na mapenzi. Bingwa!
Team Kenny, what a performance. Makofi tena kwenu. Team Kenny, kwa nini kundi lako limeweza kuchagua aina ya style ambayo mmeingia nayo leo kwenye performance?
Nimesema kwamba timu ambayo nilikuwa nimechagua tulikuwa tuna vibe ya miondoko ya hip hop. Kwa hiyo tulivyokaa tukadiscuss, tukaona tutunge nyimbo yetu iwe katika mfumo wa rap kuleta utofauti.
Big up kwenu, na utofauti umeonekana pia kwenye dressing code. Okay. Kundi letu la mwisho on stage. Asanteni sana Team Kenny. Kundi la mwisho on stage
ndo kazi yetu.
Ni kundi kutoka kwa Sherry. Team Sherry on stage kwenye jukwaa la Bingwa ama Bingwa stage. Karibuni.
Kazi. Tunakaribia sasa hivi. Pole. Twende, twende, twende. Pole, pole, pole. Pole, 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 pole. Pole, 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 pole. Pole.
Karibu, karibu.
Pole, pole, pole. Jamani. Jamani pole. Pole dada, pole, pole. Pole, pole, pole.
Dada, huyu mtoto akizaliwa mwite Spider wa kibingwa. Sawa? Daktari, fanya shughuli yako.
Pole, pole.
Tulia, tulia, tulia mama. Tulia, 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 tulia. Unasikia hiyo? Wewe, unasikia hiyo?
Nini tena?
Usikie? Usikie?
Nini?
Wanangu wa bingwa piga makofi kidogo. Wewe kama unapenda bingwa piga makofi kidogo. Haya bingwa piga makofi, makofi, makofi. Haya bingwa piga makofi. Haya bingwa piga makofi, makofi, makofi.
Mimi ni bingwa na jamii ni kinoma. Mkwanja na ndinga yote naviona. Mimi nimejipanga tena ile kioma. Star Times pekee
Show utaiona.
Mimi ni bingwa
Mimi ni kinoma.
Na ndinga
Yote naviona.
Mimi nimejipanga Star Times pekee Star Times pekee Wanangu Star Times pekee
Tena ile kinoma. Show utaiona. Show utaiona. Show utaiona. Wanangu wa bingwa piga makofi kidogo. Wewe kama unapenda bingwa piga makofi kidogo. Haya bingwa piga makofi, makofi, makofi. Haya bingwa piga makofi, makofi, makofi. Wewe bingwa cha mgando.
Cha mgando, wewe bingwa cha mgando.
Cha mgando, wewe bingwa cha mgando. Cha mgando, wewe bingwa cha mgando. Cha mgando, wewe bingwa cha mgando. Wewe.
Spider,
Spider wanaimba.
Mimi naogopa wezi bwana.
Makofi kwa kundi la mwisho on stage, kundi la Sherry. Nataka niulize swali moja. Wazo la mjamzito kuingia kwa daktari ni kwa nini mliweza kuliweka kwanza kwenye performance yenu?
Ilikuwa kuonyesha kwamba Bingwa inaangaliwa na watu mbalimbali, mama wajawazito, rembo, wakaka waliopoa, madaktari, wadada warembo waliopoa na Spider pia.
Sawa. Basi naomba wote tuweze kukaa kwenye siti zetu, na nimeenjoy performance za makundi yote kuanzia kundi la Amirado, kundi la Diana, kundi la Kenny mpaka kundi la Sherry. Hivyo basi sasa hivi nitaomba viongozi wote wa makundi hayo waje mbele. Amirado, Sherry, Kenny pamoja na Diana. Tusogee kwenye jukwaa la Bingwa. Housemates.
Yes, Bingwa.
Mnaweza mkawa mmeona tu ili zoezi ni kama la kujifurahisha, ila zoezi la leo la performance ni zoezi ambalo litatupa funzo la kuwa wa kweli. Nadhani tumeelewana. Naomba niendelee kufafanua pia. Kwa nini funzo? Nimesema funzo la leo ni la kuambiana ukweli kwa vijana, kwa sababu vijana tulio wengi sasa hivi tunaogopa kuambiana ukweli, aidha kwenye jambo baya ama jambo zuri. Hivyo basi wote 24 mmeweza kushuhudia performance zenu ambazo mmezifanya kwenye stage ya Bingwa. Hivyo basi leo tunapima ukweli wa kila mtu. Itakuwa vipi? Kila mtu atatoa maoni yake ya ukweli, ni kundi gani limefanya performance nzuri. Hapo hatutoangalia kundi gani ulikuwepo, aidha kwa kuweza kulifavor ama vipi. Tunachotaka kukifahamu hapa ni ukweli, kwa sababu performance zote tumeziona na ninajua kabisa nani kafanya vizuri na nani kafanya vibaya. Ili pia somo la leo litawasaidia nyinyi nyote. Ili mtu aweze kukua ni lazima ajue amekosea wapi au amepatia wapi. Hivyo ni nafasi pia ya nyinyi kama vijana mliopo kwenye nyumba ya Bingwa kuweza kuelezana ukweli katika mambo mbalimbali. Hivyo basi katika kila kiongozi wa kundi ataita members wawili ambao hao members ndio watatoa comments kuhusiana na performance mbalimbali, nani amefanya vibaya na nani ambaye amefanya vizuri. Hivyo nitaanza kwa Kenny, ita members wako wawili.
Max. Sophie.
Amirado.
Bestina, Rio.
Sherry.
Spider Sabrina.
Diana.
Kundi la Amirado, members wawili mlioitwa, naomba msogee mbele. Bestina na Rio, tunaomba comment zenu kuhusiana na performance zote. Ni kundi gani mnaona limefanya vizuri, lakini pia mnaona ni kundi gani ambao limefanya vibaya? Tunaanza na Bestina.
Kwa maoni yangu naona kundi la Diana limefanya vizuri.
Sababu ya kundi la Diana kufanya vizuri?
Kwa sababu wamekuja na ubunifu wa kucheza, hivyo hiyo style tofauti ya uimbaji, yani wamekuwa creative.
Rio, kwa upande wako?
Naam. Kwa upande wangu ya kuangalia kwamba nimetoka katika kundi gani, bila shaka kundi letu limefanya vizuri, Team Amirado. Kwa kikubwa zaidi ambacho nimekiona kwetu ni kwenye uandishi, na pia tumezingatia concept nzima pamoja na theme ambayo inahusika na bingwa. Hakuna kitu kingine ambacho pengine kilienda nje ya mada, na ukiangalia hata nyimbo ambayo theme yenyewe kabisa, I mean nyimbo soundtrack yenyewe kabisa ambayo ilipita before kutupa hii challenge, ina kila kitu ambacho kimejieleza, na kwetu pia tumefanya vivyo hivyo kueleza kila kitu ambacho kinahusika na pia kuleta utofauti. Lakini simaanishi ya kwamba wengine tumefanya vibaya au makundi yamefanya vibaya, yamefanya katika uwezo wao, na marekebisho tu ni madogo madogo ambayo kwenye mistake kama hizi za uandishi zinatokea, lakini all in all kundi letu pia naweza kaona limefanya vizuri zaidi ya makundi mengine.
Asante sana. Hizo ni comments kutoka kwa kundi la Amirado. Hivyo Amirado, unaweza kuongozana na members wako kwenye siti. Diana, Wong Lee.
Kwa upande wangu nadhani kila kundi limefanya kwa uwezo wake. Kila mtu amefanya alichokifanya, lakini mimi kiukweli kutokana na maandalizi na muda wa maandalizi na jinsi tulivyokiandaa, mimi naomba nirudishe karata kwenye kundi langu. Tumefanya kitu bora sana, tumefanya kitu kizuri. Hatujataka kuangalia chochote kiukweli, ila sisi tumeanzia hapa jinsi tunavyoishi, tumeangalia na character za wahusika wa kundi, tumepita na ile njia ambayo tuliona kwetu ni bora na ni rahisi na tunaweza tukaimudu, tukafanya tulichokiweza. Lakini makundi mengine yamefanya bora, bado nawaambia sisi ni Wakilitimba.
Asante Wong Lee. Lizzy, comment yako.
Comment yangu mimi ni kwamba kundi ambalo limefanya vizuri kwa kujiamini bila hata kusema tunaanza tena, tunaanza tena, ni Wakilitimba.
Diana na timu yako mnaweza mkaenda kupumzika. Kenny, naomba tusogee mbele na members wako.
Kwanza niseme sisi kundi Kenny tumefanya vizuri sana na tumefanya kwa kujiamini sana. Pia tumetupia, yani tumependeza kuliko wote, mimi naamini. Kundi letu ndo limepoa kuliko kundi lingine na unyamwezi, yani kimtindo yani. Asante.
Kwa upande wangu mimi bila kupepesa macho naona kabisa sisi tumefanya vizuri, kwa sababu nikikumbuka katika maagizo yako ulisema kwamba watu wavae kistar, watu wavae kutokana na muonekano wa kisanii wa kisasa na mtu ambaye atakuwa na perform. Kilichotokea hapa ni kwamba misunderstanding tu katika performance na hii ni stage tumefika hapa, tumeona kama kuna majini mbele sijui. Kwa hiyo tumeshindwa kudeliver katika vile. Lakini ukiongelea katika story bingwa, Katika ukiangalia ile nyimbo sisi tumeimba vizuri kabisa, ila tu katika muunganiko. Kwa hiyo ni vitu ambavyo labda tungepata muda zaidi tungeweza kujirekebisha, lakini mimi naamini katika appearance pamoja na kudeliver tumedeliver vizuri. Thank you.
Asante sana Kenny pamoja na members wako wote. Tupate seat. Kundi la mwisho ni Sherry na members wako, ambapo kuna Spider pamoja na Sabrina. Lakini pia kwa upande wenu nyinyi tunahitaji comments za fair kuhusiana na performance zote nne za makundi yote manne. Hivyo nitaanza na Sabrina.
Sasa nilichokiona kwenye makundi yote, wote tumejitahidi kubuni. Yaani kila mtu amekuja na kitu chake. And kundi la Kenny nimependa ubunifu wao wa mavazi, wamepoa sana. Yaani wamependeza sana. Lakini pia kundi la Wakilitimba wamejitahidi, wamepoa lakini sio kivile, ila wamepoa. Wamepoa. Yaani wangepata muda zaidi naamini wangefanya kitu kizuri zaidi walichokifanya. Tunarudi kwenye kundi la Mirado, wamejitahidi lakini sio sana, hawajaua. Tunarudi kwenye kundi letu. Kundi letu sisi tumejitahidi kwa sababu naweza nikasema tumekuja na kitu cha tofauti. Watu wote wameperform na sisi tumeperform. Sisi tumejaribu kuja na kitu cha tofauti, tumejaribu kuimba lakini pia hapo hapo tumeweza kufanya na igizo. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi ni the best kwa sababu tumefanya kitu cha tofauti sana kuliko wengine.
Spider.
Okay. Mimi nadhani kundi la kina Kenny limependeza kuliko wote jamani, hilo bila shaka. Nguo zao ni mpya kabisa, sioni hata mtumba hata moja. Hapo wameweza. Nimependa pia walivyojipanga hapo, jiorganize kwamba alikuwa anakuja Max anatoka anakuja Tana. Kwa nguo zilikuwa zinachanganyika nyeupe, nyeusi. Mwanamke, mwanaume, kulikuwa kunaona.
Yeah, it's all
Kundi la Wakilitimba wenye kupendeza wamejitahidi, hawajaweza kabisa. Ila kitu ambacho nimefurahishwa nao ni kuwa na uniform style ya kucheza ile ya chincha. So wengine wote tulikuwa tuna style zetu, lakini hawa inaonekana walijipanga bwana, tukifika pale kiuno ni nyuma mbele. Kwa hiyo na wasifu kwa hapo. Kundi la kina Uncle Ziggy na Mirado wamefanya kwa uwezo wao. Nimependa Mirado alivyokuonyesha kwamba yes, sijui umeelewa pale mwisho. Kwa hiyo nimependa hapo, na pia kuna vitu vingi sana wameviongea ambavyo sisi kwenye makundi mengine tuliviacha. Yes. Kundi letu nadhani sisi tumeanza kuonyesha tofauti kabla hata hatujaanza kuimba. Mimi nilipopanda kwenye EC pale watu wakaanza, "Hey, Spider vipi tena? Utapigwa shoti." Kwa hiyo tulitengeneza suspense fulani kabla hata ya tukio. Umeona mjamzito, tukasema Sabrina tena kapata lini mimba? Unaona? Kwa hiyo nadhani sisi tuliweza hapo zaidi kwenye kutengeneza suspense kabla ya kuanza, kwa sababu hata tukiona shows za wasanii wakubwa hapandi tu. Unaona? Kuna wengine wanaingia na majeneza, wengine wanafanya hivi na hivi na nini. Kwa hiyo nadhani sisi tumeweza hapo.
Asanteni sana. Kikubwa mjipigie makofi kwanza, kwa sababu zoezi la kucompose melody, kuandika mashairi kwa kundi la watu 4, 5, 6 mpaka 10 huwa ni zoezi gumu sana kuweza kupata ile chemistry ya members wote kuimba. Hivyo tumewapa muda mfupi, lakini mmedeliver kitu kikubwa zaidi. Funzo la zoezi hili ni tunahitaji Tanzania yenye kuelezana ukweli, Tanzania ya kutokuwa na watu waongo au machawa, ambapo wanamuona mtu anakosea, lakini kwa sababu wana faida naye wanashindwa kumwambia ukweli. Hivyo hili ni funzo kwa vijana wote ambao wanatazama Bingwa kwamba tunahitaji Tanzania ya kuelezana ukweli pale mtu anapokosea, lakini pia ya kupongezana pale mtu anapopatia. Makofi sana kwenu. Hivyo basi hili zoezi tunawaachia Watanzania. Makundi yote manne wameyaona, hivyo kupitia mitandao ya kijamii tutaweza kuposti performances za makundi yote.
Na baada ya hapo wenye comments nyingi za kukubalika ndio tutakuja kuwatangaza mabingwa wa challenge hii. Hivyo big up sana kwenu na makofi ya nguvu tena kwenu. Zoezi linaendelea jamani. Zoezi la kuweza kuambiana ukweli. Naomba members wengine muende mkakae. Performance tumeziona na tuliwaambia kuzingatia uvaaji. Hivyo basi tunahitaji kuona ama kujua watu wanne ambao wamevaa kitofauti zaidi kuliko watu wengine. Hivyo basi mimi nitakuwa nataja mmoja baada ya mwingine, anasimama, anahisi ni nani amevaa vizuri na nani amevaa vibaya. Kumbukeni, somo la leo ni la ukweli na uwazi. Spiderman, taanza na wewe. Tutajie aliyevaa vizuri lakini pia ambaye amezingua katika uvaaji.
Aliyevaa vizuri kuliko wote kwenye performance ya leo ni Kenny. Na aliyezingua, aliyevaa vibaya kuliko wote jioni ya leo ni Chatu Mandota.
Tana, naomba usimame. Ukweli na uwazi, aliyevaa vizuri nani, aliyevaa vibaya nani?
Aliyevaa vizuri Smasher. Aliyevaa vibaya
Tutaje haraka haraka.
Naruhusiwa kutaja yule ambaye ametaja mara ya kwanza?
Unaruhusiwa. Alipokaa Spider kwenda upande wake wa kulia, ndio tutafata utaratibu huo wa mtu mmoja mmoja kusimama na kuweza kusema nani kavaa vizuri, nani kavaa vibaya. Tana ameshazungumza kura yake, lakini pia Spiderman ameshazungumza kura yake. Hivyo kuanzia kwa Spiderman upande wako wa kulia, mmoja baada ya mwingine anasimama.
Diana amevaa vizuri.
Diana
Ambaye sijamuelewa kwenye kuvaa, Uncle Robi.
Uncle Robi. Tuendelee.
Aliyevaa vizuri ni Diana, aliyezingua ni mkali wenu.
Karibu.
Aliyevaa vizuri Tana, aliyezingua mkali wenu.
Tuendelee.
Aliyevaa vizuri ni Tana.
Aliyezingua kwa upande wangu mimi Wamli.
Aliyevaa vizuri ni Tana. Aliyevaa vibaya ni mkali wenu.
Aliyepoa aliyovaa vizuri ni Tana. Aliyevaa vibaya ni mkali wenu.
That was honest.
Kwa upande wangu kiukweli aliyevaa vizuri jioni ya leo Tana umeua. Alafu aliyepoteza Uncle Robi amepoteza.
Aliyevaa vizuri ni Nana, aliyozingua mkali wenu.
Aliyevaa vizuri ni Tana, aliyezingua ni Robi.
Aliyevaa vizuri kabisa kusema ukweli ni Eunice, and aliyezingua usiku wa leo mwanangu Omli.
Kwa upande wangu aliyevaa vizuri ni Tana kwa sababu amekaa kistar look, lakini pia nguo yake ina heshima, haitishi sana. So yeah, my credits to Tana. Kwa aliyezingua, mimi nafikiri Chatumandota alijaribu kuvaa uhusika wake, so mimi sidhani kama amezingua. Mtu aliyezingua naona ni Robi kwa sababu haeleweki huko kati.
Sorry bingwa, kuna watu Tana msimama kidogo samahani. Na sina uhakika. Sheri. Okay, aliweza Shere amevaa vizuri, alizingua Uncle Robi, hajaeleweka kwa.
Hallelujah.
Amen.
Mimi alinivutia usiku wa leo, sijui ni jioni, hata sina uhakika. Lady Nana pendeza sana. Robi umezingua.
Aliyevaa vizuri ni Lady Nana. Aliyezingua ni Uncle Robi.
Habari zenu kwanza. Aliyependeza ni Uncle Maxi ambaye amezingua. Kumbe ni Mandota.
Suli ndo wa mwisho.
Kwa upande wangu mimi aliyopendeza kwa usiku wa leo nadhani Suli. Alafu aliyozingua ni kundi hili la Robi.
Aliyependeza ni mimi mwenyewe na pia aliyozingua Mandota.
Aliyopendeza ni mimi mwenyewe, aliyozingua Uncle Robi. Tano tayari.
Aliyependeza usiku wa leo ni Lola na aliyezingua Robi.
Aliyopendeza usiku wa leo ni Sophie, alizingua mkali wenu.
Aliyependeza usiku wa leo ni shangazi yenu. Amezingua kabla ya yote, kabla hata hajaweka zinguo, kwanza akaanza kucheka yeye mwenyewe. Akanifuata akaniambia, "Kaka Max, vipi?" Kaanza kacheka mwenyewe, kwa hiyo anajua kazingua mkali wenu.
Nimependa housemates wote mmeamua kuwa wa kweli. Hivyo basi, kwa mujibu wa kura, aliyevaa vizuri kwa kuongoza hapa ni Tana. Kwa hiyo Tana njoo jukwani. Tana njoo kwa stage. Tana njoo kwa stage. Na pia ambao walikuwa wanapambana zaidi na mchuano ulikuwa ni mkali ni kati ya Robi pamoja na mkali wenu, ambao hawa ndio walikuwa wanagombania kikombe cha mtu aliyezingua katika uvaaji. Hivyo namuomba Robi na mkali wenu mje jukwaani. Tana akae katikati, mkali wenu kushoto na Robi kulia. Tana, Tana, kwa nini uliamua kuwa na muonekano huo katika performance?
Yes. Okay, kwanza kabisa nimezingatia maelekezo ambayo ulisema kwamba tuvae kistar, na naweza nikasema hii jeans ndo ambayo imeniwakisha kuliko kitu chengine chochote kwa sababu ni chambu na pia imedesigniwa special for me. Yeah, nikaona bora nivae hii, nitapendeza.
Tunashukuru. Karibu upate kiti. Robi.
Haimaanishi kwamba kukaa hivi, kuvaa hivi sio kwamba sina nguo. Nimevaa hivi. No, tusikilizane. Nimevaa hivi kwa sababu kutokana na nyimbo yetu tulivyoitengeneza, yani tunaenda kuiperform, inahitaji pale sisi tufanye nini? Tuperform vipi? Yani wale watazamaji wanahitaji kuona nini? Mfano mzuri Chatu amekuja, yeye itabidi ajishaue. Unaweza ukaja kujishaua umevaa suti. Unaelewa? Kama yani sisi tulivyovaa kama tumechukulia nyimbo yetu sisi ni ya miayusho miayusho ndani yake ifikishe ujumbe, lakini sasa je, tunataka pia na watu wacheke huko wanaangalia, kwa sababu siwezi nikaja hapa na suti au siwezi nikaja pia nipiga jeans, nipiga t-shirt kali. Kwa hiyo mimi nimeamua kuvaa kulingana na tunakuja kukifanya hapa mbele.
Asante sana. Robi, unaweza ukapata siti yako pia. Mkali wenu.
Naam bingwa.
Kwa nini ama nani alikudesignia ili vazi la leo la performance?
Yaani hii nimedesign mwenyewe kutokana na mavazi ninayo mengi, ila hili ndio vazi ambayo nikivaa naona nimepoa kwa mimi binafsi. Na kusema kweli bingwa, nitaka nimwazime Max nguo ila muda upo umeenda, yani nikasema maka niliongea naye Max, nikamwambia Max, ndugu yangu kwenye upoaji utanizingatia. Akasema sawa. Ila akasema hebu piga kwanza pasi hiyo, akanisha naye Max vizuri. Nikapiga pasi tena, Tana ndo kanipigia pasi tena. Lakini Mungu si Asumani, ndio hivyo. Na bora hata hizi bingwa ningevaa hizo zingine.
Asante mkali wenu, umekuwa mkweli. Karibu upate siti. Housemates.
Yes,
Leo nitakuwa na nyinyi kwa muda kidogo.
Asante.
Ila sasa hivi tupate burudani kidogo tuweze kujiweka sawa.
Sawa.
Na ratiba bado inaendelea.
Yeah. Yeah, bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa, najiamini kinoma, vita yoyote toshinda, bingwa, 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 yeah, bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa,
Najiamini kinoma.
vita Ni maisha halisi. Fix tunatupa kapuni tusikali 12 Wanyamwezi 12 drama mizenguo kuzinguana ndani ya hizo siku 70 bila kujua simu iko wapi, bila kujua ni saa ngapi, mshindi atapewa mkwanja na ndinga, ila kibingwa inabidi abaki. Bila kujua simu iko wapi, bila kujua ni saa ngapi, mshindi atapewa mkwanja na ndinga, ila kibingwa inabidi abaki. Yeah, bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa, najiamini kinoma, vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 yeah, bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa,
Najiamini kinoma.
vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bingwa,